Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Tuna open mic, mastori kibao, napiga mastori mbalimbali na vijana, wasanii na watu mbalimbali ambao wana talent kwenye jamii yetu. Na leo napiga mastori na mlimbwende mrembo kutokea kwenye social media, anafahamika sana sasa hivi, ana trend sana, ila mengi zaidi nitamwacha yeye ajitambulishe mambo kama hayo, ila nakukumbusha endelea kutufollow, kutufuatilia kwa update nyingi kibao, na utakuwa umetisha kinoma noma. Mambo vipi?
Poa mzima,
Mzima, uko poa kabisa?
niko poa alhamdulillah.
Yes, ningependa kufahamu majina yako na unatokea pande zipi?
Well, kwa jina naitwa Donna ama naishi upande wa Canada, Vancouver.
Yes, Donna ndo jina yako halisi au ni jina tu la mitandao?
Yeah. It's my middle name.
Oh, okay.
Yeah. Jina yangu ya pili.
Kwa jina yako halisi wengine wangependa wafahamu.
Jina yangu ya kwanza ni Filota, lakini ni Donna. Alafu la tatu, yeah.
Ipo private.
Yeah.
We ni modo au mfanyabiashara tu wa kawaida? Kabla sijaendelea.
Ama mi ni content creator influencer kwenye mtandao wa Instagram. Yeah.
Okay, yes, hapa katikati ulitrendi sana na umetrendi sana zaidi sana IG, Instagram, kila mtu na akawa na comment mambo yake. So baada ya kuposti picha, tuanze na hilo. Baada ya kuposti picha ambayo ni picha ambazo uko beach, mambo kama hayo, ukashambuliwa sana Instagram, ukashambuliwa sana comment nyingi sana, kitu kama kile. Baada ya kuposti zako tu picha kiroho safi, ukaona comment zimejaa sana kwenye IG yako. Ni kitu ambacho ulikipokeaje?
Ama baada ya kuposti picha yangu niko kwenye beach, nilikuchukulia poa, yani nilichukulia sawa tu, kwa sababu mimi wakati na post nilijua watu wataongea, so I was ready for it, ila kuna comment zingine zilikuwa zinaniumiza, so yeah.
Yes, na ulizani kwa nini watu wangeongea ama ulizani kwa nini watu walikushambulia kiasi hicho?
Well, kwa upande wangu niliwaelewa. Walinishambulia kwa sababu hapo awali nilikuwa mimi ni mtu wa kuposti mambo ya kimungu. Nilikuwa na posti maneno ya kimungu, jinsi gani mwanamke wa kidini anapaswa kuwa anavaa, mambo kama hayo. So yani kwao ilikuwa kama mshtuko, so walikuwa confused, niliwaelewa kwa ufupi. So yeah.
Kwa hiyo kwa wale sasa ambao labda hawajakuelewa sasa hivi, kama ulivyosema before ulikuwa post mambo ya kimungu na nini, wakaona ghafla umechange gear, wakuelewe nini zaidi? Na wakuchukuliaje? Kwamba ndo hivyo mambo yale ulikuwa na post before, ulikuwa una engo ipi, ulikuwa na maana gani, na why umechange gear? Wengine wangetamani kabisa uwafunulie hilo.
Well, kwa ufupi, kuna watu huwa mpaka hivi wananifuata, wananiambia eti they are so confused na contact zangu. Kuna muda wanaona eti mi naposti mambo ya kimungu, baadaye naposti picha, picha ambayo sio nzuri. Ama sidhani wakati nimeanza kupost Julai, mwezi wa 7 ndo nilioposti picha yangu ya kwanza nikiwa kwenye beach, ndo ikatrend. Ama mpaka saa hii siku hizi, yani ever since mwezi wa 7 mpaka hivi, I don't think nilisha post kitu chochote kinachohusiana na Mungu. Well, kwa sasa they need to understand my content is yale mambo nayofanya kwa sasa ya bikini nikiwa kwenye beach. Na kwa ufupi tu, mimi ni mtu nilikuwa napenda sana kuvaa nguo fupi.
Okay.
Mi ni mtu mwenye napenda sana kukamata picha, ni mtu mwenye napenda sana kujipodoa, nionekane vizuri. So I guess wakati nipo na post mambo ya kimungu, I was in a place where I wanted to know more of God. Nilitaka kufahamu njia za kimungu, njia ya Kristo zinakuwaje. And at that moment still, I was also still trying to figure out what should I do with my life? What should I do with my content life, like my social media life? So nilipokaa chini kafikiria, I'm like, you know what? Ndo nimeamua. Kama nimeamua kufanya mambo ya Instagram, I will have to follow one. Na kama nitakuwa nimeamua kufanya mambo ya kidini, then I will have to focus on that. So mi kivyangu nikaamua kufocus na mambo ya content creator. Yeah.
Yes, na nini usichokipenda kutoka mitandaoni?
Watu wanajaji sana. Watu wanajaji sana hata kama wakufahamu. Kuna mtu from nowhere hajawahi kukuona, ndo mara yake ya kwanza kukuona, kuona picha yako kwenye page kupitia kwa mtu mwingine, hapo hapo akaanza kukutukana from nowhere. So watu wanajaji sana, na pia kwenye mitandao watu wanafake sana maisha, ndio kitu mimi huwa sipendi. Yeah.
Yes, na tofauti na mitandao, labda wewe ni mwanamke wa aina gani na unapendelea labda kufanya nini zaidi sana?
Mi ni mwanamke mtulivu, mchekeshi, ama vibe. Ama pia mimi ni mwanamke nayejituma, na ni mwanamke mwenye nikitaka kitu ni lazima nitakipata tu, no matter what. When I want something, I must get it. Yeah, I'm a simple person. Na I'm a nice person.
Kwa yeah.
I talk to everyone. Kuna watu wanasablia wanasema eti oh, najiona kwa sababu naongea na wasanii kutoka huko Tanzania, Bongo Flava. No. Mimi I talk to everybody. I'm a simple, yeah.
Na kitu ambacho unapendelea kufanya ukiwa nyumbani kama mwanamke, labda kuna kupiga, kuna nini, oh, napendelea kufanya nini?
Well, ikiwa ni upande wangu kupiga napiga. Ikiwa ni upande wangu wa kufanya usafi nyumbani huwa nafanya.
Oh,
Na kwa sababu kwetu nina madada zangu wengi, tuko we are very big family.
okay.
So huwa tuna hatua kila mtu wa kufanya kitu. Ila ama nikiwa nipo nyumbani sina kitu chochote cha kufanya zaidi ya kuchukua picha, huwa nakuwa naboeka sana, kwa sababu I love taking pictures. I love looking good. Ama zaidi mi napenda kulala.
Oh.
Napenda kulala, napenda sana ku spend time na my nephews. Yeah. Hicho ndio kitu watu nadhani hawajui. Mi napenda sana ku spend time na familia, napenda sana ku spend time with my niece and nephew. Yeah.
Yes, kwa nafikiria ilikuwa ni jana kwenye status yako ya IG pale uliposti challenge ya Mbosso, wimbo wake ambao amewachia siku hizi. Kuna maneno uliandika inabidi niyapitie hapa.
Yeah.
Sina mwanaume lakini Mbosso ananifanya nihisi kama nina mwanaume. Ukamtagi kabisa. Nahitaji kufahamu ukweli kuhusu hii message. Hauna mwanaume na umetoka kusema unapenda kuspend time na mtu wako sometime na nini. Hii inahusu nini zaidi? Ni IG tu kwa sababu ni kuchangamsha ama ina ukweli ndani yake?
Ina ukweli ndani yake. Mimi sio mtu wa kufake vitu kwenye mitandaoni. Yeah, mi sio mtu wa kufake mambo ya mtandaoni. Naongeaga na Mbosso.
Yeah.
Tuko marafiki hivyo lakini tunaongea sometimes. Yeah, hata kipindi napitia kwenye hizi ma comments, negative comments, nilikuwa naongea naye kwenye simu. Sina boyfriend ila Mbosso sometimes ananifanya nihisi na boyfriend.
Why anakufanya uhisi hivyo?
Kwa ufupi, Mbosso mi nampenda sana, yaani nampenda sana, nimejikuta nampenda sana, especially wakati nimekuja kuongea naye kwenye simu.
Okay.
Ni mtu mwenye iko very humble. Oh my God, he's so humble, he's so nice, he's so funny, he's so chill.
Okay.
So nimetokea nimejikuta tu nina hisia naye, ila siwezi kumwambia nina hisia naye, nimetoka tu kumpenda.
Ah, why sasa uweze ukamwambia unahofia kitu gani?
Yeah. Ah, unajua kuna,
Na wakati wewe unahisia naye kama ulivyosema.
mi nadhani kwenye maisha kuna watu they are meant to be a friend. Kuna watu they are meant to be there just as friends, honestly. Huwa sometimes mimi kuna nikija, Mungu wangu. Ikitokea kwenye mambo ya kudeti,
Ah, wewe funguka, hamna noma. Tuko Didas TV, haina shida, wewe ongea tu.
ikitokea kwenye mambo ya kudeti, ikitokea kwenye mambo ya kudeti, kuna niliwahi kudeti mtu.
Mm. Mhm.
Tulipodeti katika mahusiano tulikuwa kama, yani hatuko ma boyfriend, yani kama best friend, rafiki yangu wa karibu sana.
Okay.
So wakati tumeachiana, unajua mambo mkiachana na mtu wako huwa mnakuta mna block each other, mambo kama hayo. Iliniumiza sana. Yani I was like, if ingekuwa uko rafiki yangu hayo yote hayangetokea. So kutokea from that thing, I learned that with me, I got to be careful who I date, you know?
Mhm. Mhm.
So inaweza kuwa namwambia Mbosso, naweza ikatokea nikamwambia Mbosso, Mbosso mimi nakupenda na tena wewe. Hapo hapo yeye akachukulia, anaweza kuchukulia fresh tu, lakini ule ukaribu ukapungua. Sema no, wacha nipunguze kuongea na Donna kwa sababu nikiendelea kuongea naye hisia sinajua tena.
Mhm.
So sometimes it's best to just keep it to yourself.
Kwa hiyo unaona ugumu kisa yeye ni msanii au nini zaidi?
No, sio,
Ambacho au kwa sababu yupo Tanzania na wewe upo Canada.
no. Kuhusu yeye kuwa Tanzania na mimi kuwa huku Canada,
Mhm.
no, it has nothing to do with it kusema kweli. Na it's just mimi sipo kwenye level yake.
Au unahofia wasanii wana wanawake wengi labda, ambacho wewe unaona maybe ukimwambia ukweli wako labda ule ukaribu utapungua zaidi.
Utapungua, nahisi hivyo.
Oh, maybe unajofia tu, labda si kweli ambacho nachokifikiria.
Sijui,
Yes, na upande wako na unapendelea mwanaume wa muonekano gani ama wa aina gani zaidi, tofauti na Mbosso kama wewe kama wewe?
sema kweli sijui. Oh my God. I love a man who's simple. A man who knows what he wants kwenye maisha. Mwanaume mwenye anayemwogopa Mungu.
Mhm.
Mimi si, I don't want a man of God. Me, I just need a man who fear God, anayemwogopa Mungu, anayempenda Mungu. Na pia mwanaume mwenye ana kimwili chake, mwenye ana mandevu.
Mwili gani? Ana mwili gani? Ana body au sio?
Kuna body, yani ile body,
Mhm.
kupatia unajisi umekumbatia mtu kweli kweli.
Kuna kitu uliposti kwenye nani status ukasema kwamba baada ya kushambuliwa sana kwenye mitandao, ukasemaga kwamba afu wanaume zenu wamejaa sana DM, kwani kwa hao wote waliojaa DM hakuna uliona huyu kweli ananifaa?
No, no, hamna, hamna,
Ha? Hapana.
no. Hawapo hata kwenye ndevu yangu, hamna.
Ni nini unachokipenda sana kwenye mwili wako?
Napenda midomo yangu, napenda macho yangu, midomo yangu,
Na? Okay.
napenda macho yangu, napenda kamwili kangu, ijapokuwa kifua huwa sometimes makes me feel insecure, lakini I have learned to love everything that I have in my body.
Mhm.
Ila zaidi napenda sana midomo yangu na macho yangu.
Okay. Okay. Na ni kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya na ukaja ukijutia baadaye?
Yeah. Kupendana na man of God, kuwa kwenye mahusiano na man of God, yeah.
Mm. Yaani ni kitu ambacho ulifanya alafu ukakuja kujutia, sio?
Yeah.
Wow.
So na kwenye upande wa kimtandao zaidi, ukiangalia kuanzia mitandao tofauti tofauti, WhatsApp na nini na nini, ni mtandao gani ambao waga ukiuona waga unatamani labda ungekuwa na nafasi na uwezo ungeuondoa kabisa kwenye social media ili watu wasiutumie?
WhatsApp.
Oh, kwa nini WhatsApp?
WhatsApp.
Kwa nini?
Kwa sababu tu kutokana na mambo ninayofanya, ninayopost kwenye mtandao wa Instagram, picha zangu, video zangu, huwa sijui how zinamfikia mamangu. Mamangu huwa anatumia tu WhatsApp.
Okay.
Ukiangalia wazazi wengi wa Kiafrika wanatumia sana WhatsApp. So ingekuwa mamangu hatumii WhatsApp, angekuwa anapata hizo picha wala video. So ningeondoa WhatsApp.
Wow.
Yeah.
Sasa hapo hapo kwenye umesema eti mama yako anakuwa anatumiwa vitu WhatsApp. Nataka kufahamu unapitia challenge gani sasa kwa kitu unachokifanya kwenye mitandao na familia, wanakuchukuliaje au wanakuambia kitu gani na unawezaje kukabiliana na challenge zote ili kuendelea kufanya kazi yako?
Well, cha kwanza kuna changamoto nisikudanganye. Ama
Changamoto gani?
unapofanya kitu unachokipenda lakini mama yako hakipendi. Na pale unapoona anatoa machozi kwa sababu ya hicho kitu unachokifanya.
Oh.
It's something that's inaniumiza huwa nikimwona anatoa machozi. Mwanzo ndio alikuwa analia, na yaani anaamka saa 1 akimaliza kuomba, saa 1 za asubuhi, namkuta yuko chumbani kwangu analia. Ananiambia, kwa nini Donna? Kwa nini unafanya hiki kitu? Kwa nini? Eh? Yaani ananiuliza kwa nini, kwa nini? Mi namwangalia tu. Yaani nakosa kitu chochote cha kusema. Ila kabla ya siku zinapoendelea kwenda, niliongeaka na familia yangu. Kuna kakaangu mwenye aishi hapa, anaishi Montreal, kwa maeneo ya Quebec, na dada yangu anaishi huku huku. Wote hawakupenda na hawapendi mpaka hivyo, lakini kabla siku zinapoendelea kwenda wanazidi kuelewa kuwa ni kitu ninachokipenda. Na isitoshi mimi kuvaa nguo fupi fupi hakijaanza leo wala juzi.
Okay.
Ni kitu chenye tangu utotoni nilikuwa nakipenda. Mamangu akiniuzia nguo ndefu naikata naifanya kuwa fupi afu nashona. So nashukuru Mungu kwa kuwa kuna masista, kuna some of my siblings wananisupport. Ijapokuwa wakati na post video yangu ya kwanza nikiwa nimevaa bikini, walikaa chini na mimi. Yaani na post sasa hivyo, yani I think kumepita tu dakika moja wakanipigia simu wakaniambia tunakuhitaji nyumbani. Nilipokuja wakaniongelesha, is this what you really want? Ndio kitu tunachokitaka. Nikamwambia ndio. Are you sure? Ndio. Unajua utakuja kuwa ugumu kwako kuolewa. Nikamwambia no. Mimi kivyangu naamini nina hiyo imani ya kuwa sidhani kuna kitu kinaweza kufanya wewe uzeekee nyumbani kwenu. Labda ukiwa malaya, watu wamekuzoea, ukiwa na post video, ukiwa unafanya tendo la ndoa na wanaume tofauti, na hizo video zina trend, kila mtu anaziona. Lakini kuwa kwenye beach unafanya bikini, content creator, no, sidhani kama kuna inaweza kuwa ugumu kwangu kupata mwanaume atakayekuja kunioa. Ndio, kuna watu wananiambia eti wanaume wengi watakuja just kukuchezea. Well, mi naamini ya kuwa ni wewe ni mwanamke na ruhusu hicho kitu. Yeah, so ukiwa unajua your standards, your value, you good. So familia yangu ilikuwa yani hawapendi, lakini at the end of the day mi naamini ipo siku atakuja kuelewa.
Yes, na unachokifanya kuna chochote kile kinakuingizia, ndio maana unashindwa kusikiliza familia au ni vile tu umependa kufanya kitu kama hicho?
Yeah. Napenda hela. Cha kwanza nakipenda, ndo kitu nakipenda sana. It makes me happy. Ama pia of course naingiza hela.
Okay.
Yeah.
Yes, na naona sana Nelly wangu ana mara nyingi ukiposti tu picha lazima pia apitie na so Nelly wangu ni mtu ambaye umefahamiana vipi? Ni vile tu kwa sababu yupo mtandaoni akakufahamu kimtandao zaidi, Au labda ulimfuata ili kwa ajili ya ile au anakupa hiyo support, mambo kama hayo.
Well, oh, my nail. Neli wangu. Bosi wangu yule.
Oh, bosi wako eh?
Bosi wangu. Hajui ila ule namuitwa bicho wangu.
Mhm.
Bicho wangu mimi, my own. You know? Yeah. Ule ni bicho wangu, bosi wangu, mtu nayempenda sana, mtu wa maana kwenye maisha yangu. And I hope he knows how much ninavyompenda. I really, really do love him.
Okay.
Nampenda sana. And namshukuru. He's one of the kind of men like who ana support bila kujudge. Ana support kila mtu na ndio kitu ninachokipenda kuhusu yeye. Tumefahamiana kutoka kwenye mtandao wa Instagram.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo unamshukuru kwa sababu waga ni kama anakaa upande wako tofauti na wale wanakushambulia, sio? Au kwa sababu waga anaposti picha zako kwenye peji yake.
Yeah. No, yeye kivyake anamsupport. Huwa ananiambia don't worry what people say.
Okay.
Yani as long as kitu unachokifanya nakipenda and you are doing it from your heart, usijali maneno ya watu.
Mavazi gani ambayo huwezi kuja kuvaa kabisa? Au picha gani ambayo hatutokuja kuiona kwenye IG yako? Picha aina gani?
Picha nikiwa sivai chupi wala suti.
Mhm.
Yeah, hiyo picha sidhani kama naweza, no, just for the respect of my mom. Yeah.
Ama ikiwa ki business zaidi, labda kuna pesa ndefu hapo, inatakiwa ufanye hivyo.
No, siwezi. I don't think I will really let my value down kwa sababu ya pesa. Kwa sababu I believe mimi ni mwanamke mchapakazi, I can work for it. Yeah.
Yes, na ndoto yako ni kufika wapi kutokana na kazi unayoifanya ya plani ni ikoje?
Ndoto yangu kufika mbali.
Unawishi ufikie mahali gani? Labda tutegemee kuona sehemu gani?
Natamani nifikie mbali sana.
Mhm.
Yaani mbali. Natamani siku moja nije kuwa wakina Diamond Platnumz.
Kama akina nani hivi?
Kwanza sio Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hajafika popote. Kama wakina nani? Wakina Mungu wangu. Sifuatilii sana wasanii wa Amerika
Oh, fuatilii sana.
sana, yeah. So nafuatilia, I follow my home kwenye napotokea, kwenye I have blood Tanzania, so Diamond Platnumz.
Okay. Mm.
Yeah.
Na, mm.
Na kwenye wakina 50 Cent kwenye wamefikia. Yeah.
Mhm. Yes, na maybe ukiwa msanii ambaye anakuhitaji uonekane kwenye video yake, unafanya kazi hiyo kama video vixen
Niliwahi kufanya.
uliwahi kufanya ngoma ya nani?
Ilikuwa ni ngoma ya Mhindi, msanii Mhindi, hata simkumbuki, it was long time ago,
Ni msanii wa wapi, wa Canada au wa Afrika?
wa Canada.
Oh.
Yeah.
Ila kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye anajipanga unaweza ukafanya naye, lakini shoot video na nini.
Yeah. Tunaweza tukaongea. Akanipata tu kwenye inbox.
Oh.
Akiwa serious. Watu mimi nimewahi kufuatwa na watu wengi wanatokea kwa Amerika lakini hawapo serious.
Mhm.
So nadhani ugumu ni wa kuja huku kwa sababu inachukua hela, na nadhani ukiwa unataka kitu, of course you are willing to spend to get that thing. Mimi I'm a person, ikiwa mtu amenitafuta ipo serious kufanya kazi na mimi, sitamwangusha chini. Tunafanya kazi and I make sure vitu I will do in that video watu wataangalia wanasema, da, huyu mwanamke kweli kiboko.
Okay.
So yeah.
Mhm. Okay. Yes, mimi niseme asante sana kwa muda wako. Labda una chochote kile cha mwisho ambacho ungeshare share cha mwisho kabisa.
Sina mengi ila ningependa kuambia watu wananifuatilia kwenye mtandao wa Instagram. Nawapenda sana.
Mhm.
Nawapenda sana sana.
Na wapunguze comment.
Waendelee kucomment kwa sababu hizo comments zenye negative, it pushes me. Ijapokuwa zinaniumiza, it pushes me.
Ah, yes. Mhm.
So especially watu wenye hawapendi.
Usije ukajiua sasa kutokana na comment.
No, no. Mimi ni mtu mwenye I have soft heart.
So yani kitu kidogo tu kinaniumiza, kinanifanya mimi nalia. Sio kuumia tu, yani kinanifanya mimi nalia.
Oh.
So mimi kwenye mtandao wa Instagram nime turn notifications off. So na posti siwezi kuona mtu akicomment unless if nikienda kwenye macomment then I will see it, but kupapo kwenye simu yangu kwenye screen, kwenye iPhone screen I huwa hazipapi. So I love people who does not love what I do. Napenda watu wenye wananichukia. I love my haters sana. Yani I mean it. Nawapenda sana. Waendelee kunichukia. Yani wasinipende, waendelee kunichukia.
Yes, niseme asante sana kwa muda wako, nishukuru kwa muda wako na tumeongea vingi kuhusiana na kazi unayoifanya pia na mashabiki wanaokufuatilia na wale ambao wana comment vibaya kuhusiana na wewe binafsi. So uwe na siku njema, mambo kama hayo.
Asante. Thank you for having me.